Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni. Stori ya mwisho tulishia pale alipoenda nyumbani kuona kaburi la mzee baada ya kufariki, ilikuwa ni mwaka 2000. Tuendelee Bwana Ramadhan.
Nilivyorudi nyumbani mwaka hiyo 2000 nilivyoona kaburi la mzee tukafanya dua pale, nikaona tena maisha hapa tena mimi hapa da sitoyaweza tena hapa Tanzania, kutokana na nini, ile michongo yenyewe ikawa ishanipotea tena pale, nikawa sijui chochote cha kufanya, ikabidi nione tena mimi bora nirudi tena tu kule kule kidogo, nilikuwa nishaanza kupata move, nikarudi tena South Africa, nikatumia njia zangu zile zile, nikaondoka pale na Templari. Templari yenyewe ilikuwa feki, nikapika Kasumulo boda zangu zile zile Kasumulo boda pale, nikapata matatizo kidogo, nikamalizana nao migration, nikavuka, nikaingia zangu pale kama kawaida yani, nikaingia zangu nini Lilongwe nikala kitu changu hadi Mzuzu, nini Zaloe nimekula boda langu zile zile, nimepita njia zangu zile zile kufika zangu Tete, Tete pale nikalala nje ya stendi pale, nikapanda Mishibombo. Siku ya pili nikaenda state hadi Mozambiki. Nilipofika Mozambiki tena ilikuwa haina haja tena kwenda kwa mtu yoyote, kwa sababu mara pili nilikuwa na hela kidogo. Nilivyoondoka niliondoka vizuri kidogo. Nikaingia tena Mozambiki pale, nilivyoingia tena nikaenda tena kuruka boda Sangalasia. Sangalasia nilivyoruka safari nilikuwa sijapata matatizo. Sema nilivyoruka tu Sangalasia, kwa upande wa pili kulikuwa na gari la wanajeshi lina taa linatutafuta, kama walikuwa wanahisi kuna watu walikuwa wamevuka, maanake nilivuka mimi na kulikuwa na bangu bangu kama wanne hivi. Kwa hiyo wanajeshi kule wakawa wanatutafuta taa zao zile usiku, tukaingia kwenye pango moja hivi. Hilo pango yani Mungu ana
Hivi mabangu bangu ni nani? Watu wanataka kujua bangu bangu ni nani?
wabangu bangu ni wa Mozambiki, raia wa Mozambiki.
Ni kabila la bangu bangu au ni bangu bangu ni vipi yani?
Yaani wabangu bangu sio ni kabila, wabangu bangu ni Wazambiki. Sema sisi wa Tanzania tunapenda kuwaita wabangu bangu, yani kutokana na mambo yao, mitikasi yao, yani tunajua sio Tanzania bwana, tunapenda kuwaita kuwabatiza watu sana majina, yani kama wa Nigeria tunavyowaita wapopo, ndo kama wale nayo wa Mozambiki tunawaita wabangu bangu.
Mozambiki. Majina, okay. Mabangu bangu. Okay, kwa hiyo tuendelee hapo ulipoishia kwamba gari likawa linatafuta na ukawa
Linawatafuta wanajeshi. Mimi nikaingia kwenye pango moja hilo, kwenye pango hilo nilikuwa sijajua kweli kwenye lile pango kuna kitu gani, alafu ilikuwa usiku, sina kibiliti wala tochi, yani mambo ya Mungu tu. Nikaingia kwenye lile pango, kweli Mungu kanisaidia nikasurvive. Asubuhi karibu na kukucha kucha, nikatoka kwenye lile pango nikaingia. Sema siku hiyo nilipigwa sana na baridi, kwa sababu nilikuwa sina jaketi wala nilikuwa na fulana tu na shati, alafu baridi, nimeingia mwezi wa 6 South Africa, baridi kali kweli kweli. Boda sasa nyuma nyuma baridi ilikuwa kali kweli kweli. Inabidi pale nilipobinjuka sasa, nilivyoingia kwenye kile kijiji, kuna mama mmoja alinionea sana huruma alivyoniona tu. Akanambia da, mtu anawami, hebu shala panzi kwanza. Da hapa yani Kiswahili yani anasema hapa yani hapa kuna askari wengi na hasa wanajeshi wanatafuta sana maeneo haya yani. Yani hapo wewe mwenyewe umeriski yani hadi hapo waja kuona yani una bahati. Hebu ingia kwanza hapa kaka, niweka sehemu kama kwenye jiko. Yani nilivyokaa tu ile sehemu pale pale tu wakapita wanajeshi kama watatu hivi. Wamepita tu, bahati nzuri wale wanajeshi wakawajamuuliza yule mama. Yule mama alikuwa anafagia fagia alfajiri. Kabidi yule mama awafuatilia wale wanajeshi, akaona hadi wanavyoishia wanaingia kambini. Yule mama akanitoa, akanipeleka hadi sehemu yao. Unapanda panda magari pale hadi unaenda sehemu moja inaitwa Mkumatipoti. Kweli nikanionyesha hadi sehemu ya Mkumatipoti pale, mimi nikapanda gari. Kupanda lile gari Mkumatipoti hadi Nelspruit. Nelspruit pale nilipofika, Mungu ajali, yani nimefika Nelspruit ilikuwa mida kama saa 4 tu. Sasa pale Nelspruit nilipofika saa 4 pale ikabidi nisubiri treni ya usiku inaingia Johannesburg alfajiri. Ikabidi nimekaa sehemu fulani park, yani kama garden. Nimeenda park pale nikakaa kama garden. Nikalala pale kwa sababu nilikuwa na uchovu kweli. Hadi saa 12 nikaenda station nikapata treni pale, nikapanda nikaingia Johannesburg alfajiri, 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 baridi kali kipindi hiko 2000. Naingia Johannesburg asubuhi, natoka tu ile mlangoni pale station tu nilishikwa na mkojo yani. Naingia toilet public yani, mara ya kwanza nakutana na bibi yani wa kizungu pale public.
Toilet yani sijui yule bibi wa kizungu yani washamuua yule bibi amekufa, afu yuko chooni ndani. Yani ndo mara yangu ya kwanza naona mauaji ya ajabu South Africa yani. Ikabidi mimi pale hata ule mkojo wenyewe nikawa sijakojoa, nikawa nimetoka nje yani ya kile choo yani. Naogopa yani, inabidi pale sijamueleza mtu yoyote. Nilikuwa na hela yangu kidogo, nikampa dereva taxi, namwambia nipeleke Iblo. Dereva taxi akaniambia randi 30 Iblo, nikampa randi 30 nikaenda zangu hadi Iblo, sehemu moja inaitwa Park Lane Iblo. Nilipofika pale Park Lane nikabidi pale tena nitulie tena, nikakutana tena na maomboi zangu pale, wakaniambia hapa bwana, maisha ndio yale yale kama ulivyoyaacha. Mimi nikawa naendelea pale na shughuli zangu zile zile za kuuza switi na kuuza, lakini nilikuwa ni yangu mimi niende South Africa nikapande meli. Sema kutokana na mabadiliko ya maisha, yani nilivyoingia pale nilivyoona kumbe hata ndege naye na unaweza ukapanda ukiingia sehemu hivi, yani ukiwa ukikaza hata ndege unaweza ukaenda ukapanda hata ndege. Kama utaweza utazichanga kata zako fresh.
Mhm.
Ikabidi kufika pale mimi ikabidi nimekaa pale South Africa sasa. Nikawa katika biashara nilikuwa nazozifanya, nikaona hapa biashara hizi hapa nikifanya itakuwa siwezi nikatoka. Kweli nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Majidi au vipi, yeye alikuwa anaenda Swaziland fanya fanya mambo ya kuchukua mzigo kule anaingiza South Africa. Ikabidi bwana akaniambia, bwana kama vipi tujaribu mambo haya hapa, na mimi nilikuwa na hela yangu kidogo, nikawa naenda naruka naye boda, naingia naye Swaziland, tunachukua nini ya Swaziland tuleta South Africa. Maisha yakawa naenda taratibu taratibu hivyo hivyo yani kidogo hadi mimi nikajikuta mimi mwenyewe niko kwenye position nzuri ya kimaisha pale South Africa. Sasa katika kutaka kuchanga changa tu kwa Tanzania bwana, nilikuwa nimepiga movement yani kama ile nilikuwa na hela yani tuseme hela hii nilisema kama ninaweza nikarudi Bongo nikafanya mambo fulani, hata ninaweza nikajenga au nikafanya mambo fulani. Hiyo 2004 sasa.
Mm.
Baada ya miaka 4 yani nilivyokaa pale. Watanzania wakaniletea askari yani kama bado ilikuwa kama mwezi mmoja nilikuwa najipanga mimi nirudi Tanzania. Watanzania wenzangu pale wakaniletea askari Johannesburg pale. Wale wazee wakanikungutisha mimi kila kitu ndani. Hapo nilikuwa na bado kama siku 4 sasa nifunge safari nije Tanzania, nirudi Tanzania nije kufanya mambo yangu yani.
Mm.
Watanzania wenzangu mimi pale wakaniletea askari. Hawa askari yani askari wa mchongo yani wenyewe wanaita askari wa dili.
Ya.
Na katika mchongo kulikuwa na dada mmoja wa Kitanzania yumo nana alidili na huo mchongo yani. Sema kwa jina siwezi nikamtaja.
Ukamtaja.
Alidili katika hiyo issue. Wakaniletea mimi wazee kwa sababu hiyo dada mimi waliniletea wazee, mimi nilikuwa nimetoka kidogo. Sema wale majirani zangu walimuona yule dada kabisa anaelengesha chumba chake ndio iko hapo. Wale wazee walichukua hadi friji ndani, walipakiza kwenye tenga, wazee wa South Africa hadi friji walichukua. Wakakamata. Nilikuwa na simu, nilikuwa na laptop hizi, nilikuwa najitayarisha nirudi nyumbani yani zote wakawa wamezichukua wale wazee.
Kwa hiyo sasa baada ya kukamatisha na hivyo vitu ikawaje tena?
Baada kunikamatisha na hivyo vitu ikabidi mimi safari ikawa imekufa pale tena.
Kwa utabidi ukite tena pale.
Nilikite tena pale. Nikalikita tena. Sema nikawa katika maisha sasa nikasema da, pengine hapa Mungu mimi akawa hajaniwekea maisha yangu bado ya kutoka au sema nisikate tamaa.
Mm.
Niendelee tu na maisha. Na mimi kweli sijakata tamaa, nikawa naendelea kufanya mitikasi yangu pale pale kutafuta riziki za hapa na pale.
Mm.
Nikarudia tena mitikasi yangu ile nikanapata kweli, nikawa navipata vibamvua vya hapa na pale, nikienda mara nimekamatwa, natoka mara nimeenda jela, nimetoka hadi nikapata kesi kubwa pale ya South Africa pale nimepata kesi kubwa yani.
Mm. Kesi ya nini sasa ulipata?
Kesi pale nilipata pale kesi ya haya mambo ya nini ya bange bange, nilikamatwa na bange nyingi kidogo ndani.
Kwa hiyo ulikuwa unauza bangi yani na sigara, biashara yako ilikuwa ni ile ile bado?
Nilikuwa nauza bange na sigara, bange na sigara. Sema nilikamatwa na mzigo mkubwa kwa sababu nilikuwa nimeutoa Swaziland naingia nao tu pale, wakanikamata na begi kubwa sana la bange pale South Africa. Kesi hiyo yani ilinigharimu hadi nikaja kutoka, nikawa nimetoka kwa zamani, afu mahakamani nikawa siendi. Unaona? Wakati nipo nje sasa huku yani mahakamani siendi pale, niko Johannesburg na kesi hiyo, nikawa naendelea tena na biashara zile zile. Huku nina kesi ile pale, nikawa mahakamani, nilikuwa nahofia ile kesi nikienda mahakamani nitafungwa.
Mm.
Unaona? Kwa sababu Nilikutwa red handed.
Mm.
Alafu ushahidi mkubwa yani nilikuwa nauogopa, yani nilikuwa na ushahidi katika lile begi wakati wananikamata ule mjengo ule walinikamata katika mjengo ule mjengo katika pale mapokezi kukuwa na kamera. Wakati wale wazee wanafungua lile begi, kamera ilichukua, wakajitahidi kuchukua ule ushahidi wa kamera wakaupeleka mahakamani. Na sasa nikawa nahofia na ule ushahidi wa kamera naweza nikafungwa moja kwa moja. Ikabidi sasa mimi mahakamani siku ile ya judgment, hadi yule lawyer mwenyewe aliniambia, bwana, hii kesi nzito, kama unaweza kwenda nyumbani nenda nyumbani, lakini kama ukisema uko mae hapo hii kesi utafungwa. Sasa mimi nikajishauri, mimi huku nimekuja kutafuta, afu nikimbie tena nende nyumbani, inakuwa kitu hiko hakiwezekani, mimi bora nikomae. Mimi sijaenda mahakamani. Nikasema bwana, hapa mimi namwachia Mungu siku yoyote. Kama itakuwa bahati mbaya nitakamatwa, tajua nitafanya vipi. Kweli nikawa nimeishi tena kama mwaka pale, nikawa naendelea na biashara zangu hizi hizi. Sasa siku hiyo nachukua mzigo pale napeleka zangu Cape Town.
Mm.
Cape Town niko sehemu fulani inaitwa Woodstock unapofikia pale. Siku hiyo niko Woodstock, kuna mjengo unaitwa Station Road, ndani ya Woodstock Station Road.
Mm.
Nilikuwa na maomboi zangu pale wanafanya kazi za ujenzi ujenzi hivi. Wakiondoka pale wananiacha mimi chumbani. Sasa siku hiyo wameondoka wanaenda kazini, mimi niko chumbani, afu mimi nilishaingia pale na mzigo wangu wa bangi yani.
Mm.
Sasa siku hiyo mliko mchana watu wote washaondoka, unaniingilia tena ugeni wa wazee mchana.
Mm.
Na huku nina kesi yani ndo nilikimbia. Wazee tena pale wanakuja, Mungu yani mkubwa yani wanapekua mule ndani. Kulikuwa na kama kilo 4 za bangi hawajazikuta, wanakuja kuikamata nusu.
Mm.
Nusu kilo ya bangi wanakuja kuikamata.
Mm.
Wananichukua na mimi wananipeleka tena mahakamani.
Mm.
Wananipeleka ndani yani.
Mm.
Napelekwa mahakamani pale, naenda napelekwa mahakamani siku hiyo hiyo tena mahakamani, sina mtu wa kunitolea dhamana, naenda jela Pollsmoor.
Mm.
Nikatry kama miezi 6 Pollsmoor kwa hiyo kesi.
Mm.
Mwisho wake hapo nikapata beli tena dhamana. Nilikuwepo na ndugu yangu mmoja anaitwa Shukuru Kido. Yani yule Shukuru Kido yeye ndo alikuja kunilipia beli. Shukuru Kido.
Kukudhamini yani.
Ndo alikuwa akaja yeye akanizamini. Yani alikuwa na kesi moja anaitwa Asiloni Flay.
Mm. Mm.
Alikuja yeye akanizamini akanitoa kwa beli. Alivyonitoa kwa beli naye kule ile kesi mimi nikawa sijaenda tena mahakamani.
Mm.
Nikasema nikienda mahakamani wataiona na kesi yangu ya kule. Na mimi sijapata, bora na hii kesi naye nisiende mahakamani. Kabidi kesi naye tena sijaenda mahakamani. Nikarudi tena Johannesburg. Kwa hiyo huku nikawa nimelost mzigo na hela, nimerudi tena huku Johannesburg, naanza tena moja. Naanza tena moja hiyo hadi yani 2006. Niko Johannesburg katika shughuli zangu za hapa na pale. Nakuja tena nageni tena hiyo naama pale Iblo na kasehemu moja inaitwa Yeoville.
Mm.
Nakuja tena siku hiyo nilikuwa nimekaa tu sehemu moja inaitwa Jabura Busuku. Yani ni sehemu kama baa yani Johannesburg.
Mm.
Iblo.
Mm.
Tumekaa hivi tumekuja tumetandwa na wazee. Tunaambiwa one line, yani mstari mmoja tunaweka vidole moving touch.
Fingerprint yani. Ah.
Kweli naweka vidole vyangu mimi vya fingerprint, yani wanakuja kuiona ile kesi yangu ya Cape Town ile ya Johannesburg hawajaiona ile. Ile nilokamatwa na mzigo ile niliambiwa nitafungwa ile hawajaiona yani Mungu mkubwa anakuja kuiona ile kesi ya Cape Town ya nusu kilo ile.
Mm. Mm. Ile kilo ya nusu kilo ile.
Ikabidi tena pale mimi tena pale wakanichukua wakanipeleka Ibro kituo cha polisi, wamefunga zamana, wanasubiri wazee kutoka Cape Town waje kunichukua pale wanirudishe Cape Town nikamalize kesi yangu. Kweli nikakaa Ibro wiki nzima pale kituo cha polisi. Baada ya kukaa Ibro kituo cha polisi wiki nzima pale, wakaja wazee wa Cape Town.
Mm.
Walipokuja wazee wa Cape Town pale wakanichukua kweli na gari ndogo Mazda. Wale wazee walikuwa wakarimu na masmati kweli, makala hadi wawili. Kunichukua pale walinipeleka hadi mjengoni. Nikabadilisha nguo. Wakaniambia kama kuna ndugu zako waambie kama wakupe sigara au wakupe hela kidogo. Na kweli niliwakuta ndugu zangu pale walinipa sigara, walinipa na hela kidogo ya kunisaidia mimi huko, maanake walikuwa wanajua kabisa naenda jela kule na kesi ile haina dhamana. Yaani nawashukuru wale wazee walikuwepo binadamu na roho za kibinadamu, angalau walikuwa wamenifunga pingu, lakini walinipa free fulani.
Basi nikaondoka nao pale hadi Cape Town tena, narudi nao tena Cape Town. Nilirudi Cape Town, wale wazee waliniambia usiwe na wasiwasi kwa sababu una kesi yako hii, twende ukaimalize kesi yako. Na ile kesi tokea nilivyoikimbia ilikuwa na miaka 2 pale nilivyoikimbia ile kesi. Kwa hiyo nilivyorudi kule tena wakatoa faili yangu, kesi yangu tena nikawa naendelea nayo.
Kwa hiyo baada
Nimeendelea nayo kesi ile pale, nikakaa sema ile kesi nikatry tena miezi 11 kwenye hiyo kesi, kwa sababu nilikuwa nimefungiwa beli, alafu nikienda kule wanaona kama nimeleta usumbufu kwa serikali, ikabidi wakawa wamefanya sana try ndefu, yani walikuwa wananipa, nikienda miezi 3, miezi 4. Try ya mwisho ndogo amenipa miezi 2, kwa miezi 11 mimi nimetry. Mara mwisho naenda mahakamani tena kule, nafunguliwa tena beli, naambiwa bwana, kweli tunakupa tena beli. Napata tena beli yani kwa mara pili, yani napata beli kwa mara pili. Ndugu yangu nashukuru, yule yule shukuru, yani hajachoka, kwa sababu beli ilikuwa ndogo, kesi ilikuwa haina nguvu kidogo.
akaja kutoa,
Akaja akanilipia beli, nikatoka tena. Nikiangalia mimi Cape Town sio kwangu na ule mji sijauzoea sana. Ikabidi mimi tena kule nikafanya tena safari, nirudi tena Johannesburg. Nikafanya tena safari kule, narudi tena Johannesburg. Nikarudi tena Johannesburg. Nimerudi tena Johannesburg tena naanza moja tena upya hapa. Miaka imezidi kwenda.
hamna ulichokipata.
Hamna nilichokipata, miaka imezidi kwenda, hamna nilichokipata.
Kwa hiyo baada ya kurudi tena kule
Narudi tena Johannesburg tena naanza tena moja. Nachakalika tena Johannesburg pale katika mambo ya maisha tena nachakalika, nikampata rafiki yangu wakati nipo Cape Town, nilimpata rafiki yangu anaitwa John Malawi, yani anafahamika sana pale Cape Town kwa jina la John Malawi. Huyo rafiki yangu yani nimekutana naye pale.
mm. Mm.
Nilianza kukutana naye jela huyo John.
Mm.
Nilikuwepo naye jela, nikakutana naye, nikakaa naye jela katika stories. Unajua jela kuna mtu na partner yake, yeye alikuwa kitanda cha chini, mimi niko kitanda cha juu.
Mm.
Katika maisha yani tumezoeana naye sana yule mtu.
John.
Baada ya kurudi kutoka pale, alikuwepo Cape Town, mimi nakaa zangu Johannesburg. Mimi nilivyotoka nilivyokuja Johannesburg, yeye alivyotoka pale Cape Town, yeye akagombana na mtoto mmoja anaitwa Anil Cape Town, akampiga kiwembe cha shavu.
Mm.
Kumpiga kiwembe cha shavu kule akawa kama anatafutwa, akawa kama ana kisasi na yule jamaa, ikabidi naye akimbie kule.
Mm.
Kukimbia kule akarudi, akaja Johannesburg.
Mm.
Kuja Johannesburg yule John ikabidi anitafute. Kunitafuta kwa sababu yeye ni Malawi, lakini alikuwa na passport ya South Africa, alikuwa anaongea kosa yule John.
Yeah.
Kuja pale Johannesburg kunitafuta, bwana mtu yupo ipo Ibro.
Mm.
Kuja nikaonana naye, kuonana naye mimi kipindi hiko naishi Yeoville, sehemu moja inaitwa Yeoville. Mungu alinijali, yani nilikuwa najielewa sio sana, lakini nilikuwa najielewa kidogo. Naishi mjengo wa peke yangu, alafu tena nilikuwa naishi mjengo yani una security, self security, yani mjengo unajitegemea, unaingia kwa fingerprint fresh yani.
Mm.
Hasa yule John alipenda ni yale mazingira yangu naoishi na yeye, mtu hapendi tabu tabu. Ikabidi yule John akaniambia, bwana kama vipi, bora nichukue begi langu mimi kule kwa kaka yake alikuwa anakaa na Malawi mwenzake, niishi na wewe tu hapa.
Mm.
Lakini Malawi, lakini kama Mtanzania yani, yeye na rafiki zake sana wa Tanzania.
Mm. Mm.
Kaambia mna maneno, tutaishi yote hapa. Tukanaishi na yule John, mimi nafanya mambo yangu naye anafanya mambo yake. Kwa sababu yeye alikuwa na pasipoti pale ya South Africa ya kikosa.
Ya South Africa.
Mimi nilikuwa na rafiki zangu pale nauzia uzia bange hizi nini wa Nigeria.
Mm.
Wa Nigeria akaja rafiki yangu mmoja anaitwa Kevin Mnigeria.
Mm.
Akaniambia, bwana Lama, kuna mtu nitafutie mtu au blaza mwenye pasipoti anaweza kaenda Brazil akaenda kuswaro, yani akaenda kumeza yani kokwa.
Mm.
Akaja na unga hapa. Si mimi na jamaa yangu yupo kule, yuko lede. Yani akifika tu yani kule yani namsendi, anakifika kule anakabidhiwa mzigo, yeye ana swalo tu anakuja nao hapa. Sasa kwa sababu na mimi nilikuwa kipindi kile mambo yangu sio mazuri, alafu nina jembe yule pale John, yeye ana passport kabisa sio ya Kitanzania, ya South Africa. Ikabidi nimuunganishie yule rafiki yangu kwa sababu naye maisha yake alikuwa sio, akasema basi hamna matatizo, mbona mimi hapo imeisha hiyo. Ikabidi nikamuunganishia kwa yule Kevin Yule Kevin kweli akampa nini hela, yani hela ya kufanya shopping, akachukua pasipoti yake akaweka visa Malawi.
Mm. Mm.
Yule jamaa akaondoka John, kaenda South Africa, kaenda zake Brazil, mimi kaniacha South Africa.
Mm. Mm.
Kwenda Brazil kweli yule John kwenda kule Brazil, yule John yule Malawi kufika Brazil, kwanza alikuwa ananiambia kabisa, mimi nikifika Brazil huyu Nigeria mimi najua hawa mazuluma, mimi sitodili naye huyu, mimi nitatafuta mchongo mwingine, mimi nataka hapa kama nitoe.
Mm.
Kweli kufika kule Brazil akamkimbia yule Brazil, nani yule Malawi, nani yule nini Nigeria, akamkimbia kule, akakutana na Watanzania wengine, Watanzania wengine akafanya nao dili, akampa kazi kweli mzigo.
Mm. Mm.
Yule John akarudi. Akaa yule alikaa kama mwezi mmoja akarudi.
Mm.
Sasa kurudi, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nawasiliana naye sana kwenye simu wakati kwa Brazil. Kurudi kanikuta mimi tena niko mambo ya maana, nishaka kwenye level.
Mwaka gani sasa huo?
Hiyo hapo 2010 sasa hiyo.
Mm.
2010 kanikuta mimi niko karibu na World Cup hiyo nakumbuka, nilikuwepo kama bado miezi mitano World Cup ichezwe South Africa.
Mm.
Kanikuta mimi sasa pale nipo kidogo niko vizuri.
Mm.
Kabidi yule John alivyorudi pale kanikuta mimi niko vizuri, yani najielewa elewa kidogo. Ikabidi yule John akaniambia, vipi bwana, kafanya mambo yake fresh, kapata hela. Akaniambia bwana, hii hela tunaweza tukaenda wote tukakaa beach, lakini kama nikitoka mimi peke yangu usichelewi narudi, afu nikiwahi ili tobo au vipi, nikirudi hapa tutaunganisha ndugu yangu, au tutaenda wote afu tutatoka wote, lakini kuliko twenzetu wote wote na hii hela ndogo tukakae bichi kule. Nikaona kitu alichoniambia kidogo kinaeleweka, bora uende wewe urudi, tuwe na hela nyingi wote tu kuliko tutake kwenda wote tukakae bichi, bora wewe uende wewe urudi, au vipi, tuwe na chetu si wenyewe, na kwa sababu mimi hapa hujaniacha vibaya, poa. Yule John kweli akaondoka. Kuondoka sasa, kweli kama Mungu hajakuandikia hajakuandikia.
Mm.
Anaondoka sasa yule John analiwa ile tobo. Baada kama wiki mbili napigiwa simu mimi kutoka Sao Paulo Airport.
Mm.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Makaveli, tumekaa siku hiyo nakumbuka.
Mm.
Nimekaa naye Makaveli yani ndani yani
Mm.
kama saa 3 tuko kama watu wanne yani. Sema nilikuwa karibu naye huyo Makaveli, rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Tori Makaveli.
Ah.
Napigiwa simu kutoka Sao Paulo Airport na mwanamke. White, ndo mimi White, naongea Kiswahili sasa hapa. Anasema bwana White, hapa Sao Paulo Airport, you know John Nyamenda. Unamjua John Nyamenda? Naambia mimi namjua John Nyamenda.
Mm.
Bwana John Nyamenda is passed away Sao Paulo Airport. Yani amekufa hapa Sao Paulo Airport.
Eh.
John Nyamenda amekufa Sao Paulo Airport hapa, kafa airport. Sasa inapigwa ile simu kutoka na nini? Mimi ndo mtu wake wa mwisho kuwasiliana naye, kwa sababu wale walivyoichukua ile simu wakaona mbona mtu wa kwanza alikuwa mwisho anaongea sana naye huyu, ngoja tumpigie huyu ndo atajua. Wakanipigia mimi. Kaambia mimi yule namjua. Basi huyu mtu amekufa hapo Sao Paulo Airport.
Na amekufa kwa sababu gani sasa?
Amekufa yule mtu, alikufa na unga. Alafu unga ndugu zetu hawa sijui walimfungia vibaya au sijui walimtobolea kete, sijui hadi leo haijafahamika.
Mm. Mm.
Sema unga ndio ulimletea matatizo.
Kwa hiyo ukitoboka wewe unakufa mtu.
Ndio ulimletea matatizo. Matokeo yake akawa kafa pale Sao Paulo Airport. Unaona tena
Mhm. Kwa hiyo sasa baada ya kuwasiliana na wewe sasa.
Ikabidi mimi niwasiliane tena na ndugu zake waliokuwepo pale South Africa, ndugu zake, maanake nikiwapigia simu washikaji waliokuwepo kule Sao Paulo ndio wajua, watu wote kule wananiambia huo msala.
Mm. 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 Mm.
Wengine walikuwa wanasema kabisa usitupigie hata simu kwenye msala kama huo.
Mm.
Bora yetu ache bwana, wewe acha hayo mambo. Umeona eh? Kila mtu alikuwa anaogopa. Inabidi niwasiliane na ndugu zake waliokuwa pale South Africa. Baada ya kuwasiliana nao wale ndugu zake pale walikuwa South Africa, kuna ndugu yake mmoja anaitwa Bernard.
Mm.
Bernard yule akaniambia ni mdogo wake, akaniambia sisi uwezo wa kuichukua maiti hiyo kutoka kule hatuna sasa hivi. Hapa cha muhimu hapa, wewe waambie watavyoweza wamalize tu. Kweli walipopiga simu mara pili, tukaambia bwana, hapa sisi hatuna uwezo wote na hatujui huko, na mimi hapa nilikuwa sio ndugu yake, mimi nilikuwa rafiki yake. Unajua maisha ya kutafuta.
Nilikuwa na rafiki yake tu, mtu wake wa karibu, sio ndugu yake. Kwa hiyo mimi ndugu zake wa karibu siwafahamu. Basi ikawa imeishia hivyo hivyo, ile jioni kule akawa amezikwa. Na mimi ndo nikaona sasa kweli kisiokuwa riziki ya kiliki, na ng'ombe wa maskini azai.
Mm.
Naona maisha yangu yani ikawa tena sasa mimi kama nikawa nimepagawa yani hapa. Naona da, kila ninachojaribu kukifanya sifanikiwi. Kila ninapojaribu kwenda na light way haiwi. Basi ikawa sometime na kunywa pombe.
Mm.
Nimekunywa pombe mimi pasipo kutarajia. Nikinywa pombe naona ile pombe ninavyokunywa nafanya matokeo mengine yani hata hayaeleweki, yani sometime nakuwa mgomvi, nagombana na watu, sometime navunja glasi mwenyewe pombe zile nikinywa, nataka nikinywa ile asubuhi yani nisiache kunywa hadi jioni, kutoka nini nakuwa kama na stress fulani.
Mm.
Yani sikufichi blaza, hapo ndo nikajikuta tena naingia katika maisha ya ugaibu, yani ya maisha yale ya madawa sasa.
Kwa hiyo hapo ulianza kuanza kunywa pombe baada ya kufa mshikaji wako kufariki, na ukaanza kuanza kuingia kwenye madawa ya kulevi.
Nimeanza kunywa mshikaji wangu wa karibu madawa na kutokana na nini, mara ya kwanza kuna alikuwa na rafiki yangu mmoja ananiambia bwana White sasa hivi, alivyoona kama nimepagawa pagawa, alinipa uzito fulani, akaniambia bwana, hebu chukua huu mzigo upeleke Cape Town.
Aha. Mm. Mm. Mm.
Sasa nilipopeleka ule mzigo Cape Town, aliniambia kabisa kama unavyopeleka mzigo Cape Town, ukitaka ile usikusumbue sumbue, unanusa kidogo.
Mm. Mm.
Sasa katika ile nusa nusa ile manake nilienda kama mara mbili.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye nikaona mboni nikinywa pombe na kuwa ile mgomvi nagombana na kuwepo mambo yangu sio ile. Alafu tena mboni nikifanya mambo haya nakuwa natulia, alafu akili kidogo inakuwa ile na relax kidogo, yani nakuwa kama nafikiria kitu.
Mm. Na relax yani. Mm.
Basi hapo ndo nikajikuta tena naingia kwenye madawa uraibu.
Uraibu. Kwa hiyo uraibu
Hasa baada ya kujenga hapo najikuta tena nabomoa, najikuta kwenye uraibu tena, na nikaendelea na maisha yale yale.
unabomoa.
Si unajua bwana, ukiwa mraibu yani unakuwa fresh, unakuwa fresh hata ukiwa tajiri ujue lazima
Unajua niko fresh yani.
lazima utafilisika. Hata ukiwa na mali vipi, angalau yataisha angalau kidogo kidogo. Yani wenyewe wanakuambia wazungu, drugs you can kill you soft. Yani, ndo mimi yani drugs yani imeniua yani ile taratibu, yani janiua ile, yani imeniua taratibu, yani angalau sijafa bado, lakini kabla you kill me soft yani drugs, unaona.
Mm. Taratibu bila kujijua wewe mwenyewe yani. Mm.
Nikajikuta niko katika maisha yale ya uraibu tena, nishaingia, nikikosa akili haifanyi kazi, chaji haichaji, unaona hadi ikafikia hatua sasa trust ikawa haipo kwa watu tena.
Mm. Mm.
Wale watu walikuwa wana trust hawapo tena. Ninaangalia sasa asubuhi ikiamka, naangalia kuna kitu gani ndani, nachukua kitu changu kimoja naenda kuweka bondi, mara nauza simu nini, hadi najikuta hadi South Africa, hadi najikuta tena matumizi ya simu mimi tena sina.
Huko kwa South Africa. Mm.
Sina tena connection na nyumbani, sina connection tena na watu pale.
Mm. Mm.
Mimi tena maisha yashanipiga.
Yashakupiga yani. Mm. Kwa kutumia madawa ya kulevya yani.
Kutegemea madawa ya kulevya, nilikuwa najiona kidogo kama itakuwa yatani save, kumbe nakuja kujiona najikuta ndani nimeingia kwenye balaa zaidi.
Zaidi.
Hadi siku ya mwisho mimi nikawa nafikia hatua naomba hapa Mungu, bora hata mimi nikamatwe niende jela, yani tabu nilikuwa nazipata, au nikamatwe mimi hata nirudi hata nyumbani. Kwa ajili gani? Yani ile misukosuko na tabu nilikuwa nazipata. Umeona eh?
Mm.
Unaona eh?
Mi naomba tuishie hapa kwamba tabu anazozipata, tuje tutaangalia episode inayofuata nyingine baada ya kuwa mraibu. Matukio baada ya kuwa mraibu yalikuwa matukio gani makubwa ambayo ndugu yetu Bwana Ramadhani White ameyapitia. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa. Baada ya hapo tutaendelea tena inshallah na kipindi chingine inshallah.
No.